Kulikuwa mechi ngumu sana na kwa sababu
Bwana huyu jina lake ni Mpogoro.
Subiri kwanza.
Jina lake ni Mpogoro. Hii Mahmud anamwambia Mahmud anaitamka Kiarabu. Ili jina tumempa alivyokuja Dar es Salaam, lakini kwao Ifakara jina lake ni Mpogoro.
Walipewa jina. Umesikia? Bwana mwananchi, mara nyingi sana umekuwa ukifuatilia Yanga TV, ukifuatilia mechi za Young Africans. Kuna watu huwa unawaona na pengine hukuwafahamu vizuri na unatamani kuwafahamu. Sasa leo niko na mzee wangu hapa. Sisi hapa kambini huwa tunamuita mzee Mpogoro, lakini mtaani pia jina hili la Mpogoro limekuwa hivyo maarufu. Sasa leo atajitambulisha hapa na tutafahamu, kwa kuwa tupo Singida. Yeye ana historia kubwa na Young Africans hapa Singida, amekuja mara nyingi zaidi pengine kuliko sote ambao tumeweza kufika hapa siku hii ya leo. Atatukumbusha pia vitu vichache vichache anavyovikumbuka tunapokutana na Singida, hasa hapa mkoani Singida kwenye uwanja wa CCM Liti na maeneo tofauti tofauti. Mzee wangu, habari yako?
Salama salama, nipo vizuri.
Uko vizuri? Jitambulishe sasa kwa majina watu wakufahamu, manake jina la Mpogoro limekuwa maarufu sana.
Sawa, mimi naitwa Mahmud Omari almaarufu Mpogoro.
Ndio.
Ndiyo kabila langu mimi Mpogoro, kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa wanashindwa kuita Mahmud, sio kana kwamba hawajui, isipokuwa tu walikuwa wanaona gumu, wakaona bora waite Mpogoro, basi likawa kubwa mpaka leo.
Hili Mpogoro ni kwa sababu ya kabila hile. Gumu Mahmud. Mpogoro. Kubwa mpaka leo. Hapa Singida umefika mara ngapi wewe tangu kuanza kuwa utumishi wako Young Africans?
Sawa, Singida nimefika mara nyingi, sikumbuki vizuri mara ngapi, lakini baada ya Singida United kupanda daraja ndipo tukaanza tena kuja hapa Singida. Ndio hapana, Singida United haijafika miaka mingi sana, ilikaa miaka mitatu ikashuka, baadaye tena Minzi wakaipandisha ikawa imeshuka tena, sasa hivi ndio inaitwa Singida Black Star.
Yeah. Yeah, Singida Black Stars. Okay, sawa.
Ndio
Sasa tukumbushe moments ambazo wewe ukiwa hapa Young Africans kama kit manager, matukio gani hasa unakumbuka? Kesho tunakwenda kucheza na Singida, nini unakumbuka hasa ukifikaga katika ardhi hii?
ardhi hii ya Singida na kitu kinachonikumbusha haswa haswa ni wakati Singida United ilipopanda daraja, kulikuwa mechi ngumu sana, na kwa sababu
Bwana huyu jina lake ni Mpogoro.
Subiri kwanza.
Jina lake ni Mpogoro. Hii Mahmud anamwambia Mahmud anaitamka Kiarabu. Ili jina tumempa alivyokuja Dar es Salaam, lakini kwao Ifakara jina lake ni Mpogoro.
Walipewa jina. Umesikia?
unaona, wakati Singida United imepanda daraja, watu wakawa na shauku kubwa kuiona Yanga ndani ya ardhi ya Singida. Washabiki wa Yanga walikuwa hapa Singida, wengi walikuwa hawaifuatilii Yanga mikoani, Dar es Salaam, wapi, walipata fursa ya kuja hapa, na washabiki wa Singida United nao wakawa na shauku ya kuiona Singida yao, je, imepanda vizuri, ni kweli na uwezo?
Yanga, Singida.
Basi kukawa na watu wengi wengi, movement kubwa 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 kiasi kwamba kama kulikuwa na sherehe za kampeni za kisiasa kwenye chama kikubwa.
Okay. Ukashangae bwana, Singida kumbe kuna watu kiasi hichi.
Nikashangaa, kumbe Singida kuna watu wanapenda mpira hasa na wengine wanapenda Yanga, wako wengi kiasi hiki. Ndio nikaona basi kweli faraja kama ni Yanga inajitangaza hivyo, basi ikawa kama faraja kwangu nilijisikia.
Okay. Sawa. Sasa kesho tunakwenda kucheza na Singida Black Stars. Sasa hivi haitwi tena Singida United mara baada ya mabadiliko ya hapa na pale. Una lipi la kuzungumza na wanayanga?
Wanayanga wa Singida hapa na wengine wote wenye uwezo wa kufika hapa Singida, vijiji vya karibu, mikoa ya karibu, waje waangalie burudani Yanga Afrika kesho tunavyoondoka na pointi 3. Tunaondoka na pointi 3 kwa sababu uwezo wa Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja ni tayari mtu kishafungwa.
Okay.
Unaona tayari mtu kishafungwa.
Kashafungwa mtu hapo.
Na ukichukulia Yanga popote ni nyumbani.
Popote nyumbani.
Popote nyumbani, na wala sio kusema kwa sababu tumetoka Dar es Salaam sisi hapa wageni, hapana.
Okay.
Wageni wenyeji ndio wageni.
Wenyeji ndio wageni.
Ndio wageni.
Mpogoro, nitajie kitu ambacho tofauti na cha kimpira. Ukija Singida wewe unapenda nini?
Hapa Singida bwana, kitu ninachokipenda sana sana, kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji wako wengi na wanachomwa unavyotaka wewe, unapikwa unavyotaka wewe.
Ndio.
Kwa kweli wapo vizuri.
Ndio. Wapo vizuri.
Wapo vizuri kwa hilo.
Singida kwa chakula wako vizuri.
Wapo vizuri, wapo vizuri.
Kwa kesho tukishachukua pointi 3 tunaenda kufuturu.
Mafuta tunaondoka futuru na kuku, futari ya kuku wa kienyeji pamoja na kuchukua mafuta ya alizeti tunarudi nayo nyumbani.
Inshallah kila la kheri.
Asante sana.
Bana, leo umepata kufahamu machache kuhusiana na Mahmud, mzee Mpogoro huyu ambaye Vice anasema Yeye jina lake ni Mpogoro, jina la Mahmud amejipa tu. Utani huo alikuwa akifanya hapo Vice President. Bwana mwananchi, kesho njoo hapa Airtel Stadium, njoo tusherekee, njoo tushangilie timu yetu tuweze kukusanya alama tatu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz na nitaendelea kukujuza mengi ambayo hujafahamu. Yupo mzee mwingine hapa anaitwa Mzee Mposo, pia utapata kufahamu kuhusiana na yeye. Mwenzangu ni Frank Mpelumbe, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.